Ambalo limenifinya sana pia, governor alipochaguliwa alipatiwa official residence. Official residence ni kumaanisha ni kama ile State House rais amepewa. Kwa hivyo imesemekana pia, kwa maana mimi sio mwajiriwa wa serikali na sijachaguliwa kwa kura, mimi sifai kulala ile residence. Sasa mimi hata mahali pa kulala imebidi ile nyumba ambayo tulijenga na gavana yetu ya bao pale ndio nafaa kuenda kulala, kwa maana sasa sifai kulala official residence because I'm not an official of the government. So ni kwa hisani, kwa maana nimeona yale mambo yameandikiwa barua ya EACC, ningependa EACC wanisaidie nijue mipaka yangu, wanisaidie nijue kama nafaa kulala katika lile boma la serikali, nielewe kama nafaa kubebwa na lile gari la gavana wakati tunaenda mahali. Kwa hivyo ningeomba EACC wanisaidie pia mikutano, nielewe ni mikutano gani official ambayo ningefaa kuwa natumia, kwa maana sasa mpaka hapo imefika, mimi nimeona napitia ile inaitwa GBV, Gender Based Violence. Kwa hivyo gender based violence sio ya wanawake peke yake, hata mimi kama mwanaume sasa napitia hiyo gender based violence. Sasa mimi nashangaa mpaka kuanzia hiyo barua ilipoandikiwa EACC, mimi nakaa nyuma ya tent. Mimi sasa sibebwi na gari lile la gavana tena, sipatiwi lift na yeye tunapoenda mkutano, inabidi natafuta either ile boda boda chap chap. Na pia sasa kulala imebidi yeye analala residence official, mimi naenda kulala nyumbani kwetu ambapo tumejenga. Kwa hivyo naomba nisaidiwe na EACC wakuje pale Meru waweze kunidefainia mipaka yangu na vile nafaa kuwa nikifanya kazi kwa jinsi gani. Kwa hivyo ningeomba wananchi wetu na pia viongozi wetu, MCAs wetu, hayo mambo yote nikiangalia ni mambo ambayo hayawezi kusaidia mwananchi wa Meru. Mwananchi wa Meru tunafaa kuwa tunatetea mambo ya maji, mambo ya barabara nzuri, mambo ya kupata bursaries,